Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 55 chama chetu cha madaktari imewaunganisha madaktari nchi nzima. Imewaunganisha na wataalamu wengine wa sekta ya afya kutoka nje ya nchi na imetuunganisha na taaluma zingine za kiafya na hata zingine ambazo sio za kiafya. Kwenye mkutano wetu wa mwaka wa 2017, Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi, na tulieleza hizi changamoto, na vyama vyetu vyote vya kitaaluma vinapata hii changamoto. Wanachama kuja kuregister kwenye chama inakuwa ni changamoto kidogo, lakini kwenye mkutano mkuu Mama Samia aliwaomba wanataaluma kwamba wakubali wakati walau 5,000 kila mwezi kwa ajili ya kuchangia hivi vyama, lakini au wakati mara mbili kwa mwaka shilingi 25,000 mara mbili kwa mwaka ili waweze kujenga chama, kwa sababu kwa mfano kuandaa mkutano huu inahitaji nguvu za ziada, lakini kama wanachama wakichangia hivyo tunaweza kuandaa mikutano kama hii mingi, lakini pia hata kusaidia hilo jengo letu tunalozungumza. Lakini pia tumesikia hapa kuna taaluma mbalimbali ambazo zinahitajika nchini, lakini wataalamu hawapo. Tunaweza ukichukua mtaalamu kupeleka nje kuna changamoto zake. Wakati mwingine watu wanaenda nchi nyingine hawawezi hata kugusa mgonjwa. Lakini tunafikiri kwamba tukimchukua mtaalamu kutoka nje kuja hapa ndani, aidha kama ni mmoja au wawili, akae na madaktari wetu, tukiwa na uwezo wa kumlipa sisi kama chama cha kitaaluma, madaktari wetu watapata ujuzi mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunaomba hii michango iweze kuingia kwenye chama, lakini sisi pia tuweze kusaidia serikali katika kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba, kwa sababu tuliandika barua kwenda utumishi tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2018 kwa ajili ya kuomba na kutuelekeza namna ya kufanya, lakini bado hatujapata majibu ambayo yanaendana na ombi letu. Mheshimiwa Rais, sisi kama wanataaluma tunakubali kwamba kuna wakati mwingine sisi tunakosea kwenye wakati tunatoa huduma kwa wananchi. Na hapa nimshukuru sana Katibu Mkuu, ana wimbo wake ambao wimbo wake wa kimaadili kila anapoenda kuweza kufundisha kuwakumbusha madaktari maadili yao. Lakini hata sisi kama vyama vya kitaaluma tumejitahidi sana kutoa elimu ya maadili kwa watu wetu. Lakini Mheshimiwa, kumekuwa na tabia ya viongozi wa kisiasa kwenda hospitalini au maeneo yetu ya kazi. Inawezekana kosa limefanyika la kitaaluma, na hapa hatuzungumzii wale ambao wanafanya makosa ya kijinai, yani wale ambao wanaiba dawa au ambao wanaiba vifaa tiba, wanapokea rushwa, wanatoa lugha mbovu. Hatuwazungumzii hao. Tunazungumzia mgonjwa amekuja, umemhudumia, kwa sababu tunaamini sisi madaktari hatuponyi, sisi tunatibu. Umejaribu kumtibu mgonjwa amefariki. Anapokuja kiongozi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa kisiasa, wanasema weka ndani daktari, weka ndani mfamasia, weka ndani unesi. Hatudhani kama inatutendea sawa, na ni jambo ambalo sisi katika changamoto ambazo tunazipata kwenye taaluma hii ni kubwa, kwa sababu inatuondolea heshima za taaluma. Kwa sababu tunajiuliza, ukimweka daktari yule leo ndani alafu kesho inakuwaje? Kwa sababu tuna sheria zetu sisi za kitaaluma ambazo zinashughulikia mambo ya kitaaluma. Nimshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima, nimemuona hapa. Wakati yuko Wizara ya Afya alianzisha kitu kinaitwa inaitwa clinical audit. Kama amekuja mama mjamzito anajifungua, bahati mbaya mama akafariki, timu ya wataalamu inaundwa, lakini kuna mwongozo kabisa ambayo inaeleza okay, kitu gani kilifanyikaje, hii kilifanyikaje. Ukiona daktari unakosa kitaaluma unapelekwa baraza, baraza la kuchukulia hatua za kitaaluma. Lakini sasa ile kuja kumweka mtu ndani, tunadhani haitutendei haki sana. Ile sheria ya kuweka watu ndani masaa 48 kwa kweli Mheshimiwa Rais imekuwa mwiba mchungu sana kwenye professional zetu. Tunaomba utoe maelekezo, tunakuomba Mheshimiwa, ikikupendeza utoe maelekezo kwa viongozi hawa waache hii tabia na wafuate sheria na taratibu za kitaaluma zilizopo.
Lakini Mheshimiwa, nikiwa namalizia hotuba yangu, kama bado paragraph 2 kumalizia taarifa yangu, sio hotuba, taarifa yangu. Hapa nataka nizungumze na madaktari wenzangu. Madaktari tuko hapa na wataalamu wengine wa sekta hapa tuko hapa. Nataka tusemezane, na kwa kweli kama ningeruhusiwa, bahati mbaya sijaja nayo, ningemwomba Mheshimiwa Rais aniruhusu tuwaapishe madaktari upya humu ndani. Kwa sababu madaktari siku hizi tumekuwa na tabia ambazo sio. Tumekuwa na tabia kunyanyasana wenyewe kwa wenyewe. Mnakumbuka Hippocratic Oath, Profesa Mseru amesema, daktari mwenzangu atakuwa kama ndugu yangu, mtoto wake atakuwa kama mtoto wangu, si ndio? Samahani, nataka kutumia neno, sina maanisha kuwadharau watu wengine, lakini makondakta wa daladala wanatuzidi sana. Kama akipanda kutoka kule kwetu Mbagala kuja Kariakoo, kama kondakta mwenzie gari yake imeharibika au amekuta njiani, anakwambia huyo staff huyo mchukue, na wanamchukua, anapata siti, anakaa, wanaenda vizuri. Lakini sisi tumejisahau sana. Mimi ukija pale ofisini kwetu kuna taarifa nyingi sana. Madaktari wamekuwa wakinyanyasa madaktari wenzao. Watu wamepewa intern wa wale kitaaluma, lakini wanawa abuse. Hii sio sawa. Watu wamepewa watu kwenye taasisi waweze kuwalea wenzio. Kuna hospitali zingine mataarifa watu hawajapewa mishahara tangu mwezi wa 12. Na ni madaktari, tena madaktari bingwa. Sio sawa. Sisi ni madaktari na kwa sababu tumeapa ni lazima tuendeleze hiyo kiapo ambacho tulikichukua. Mheshimiwa Rais, nikiwa namalizia, sisi Chama cha Madaktari Tanzania tumeweka utaratibu wa kuwatambua madaktari wenzetu au mtu mwingine yeyote asiye daktari lakini ametoa mchango mkubwa kuendeleza taaluma ya udaktari. Leo tutakuomba, ikikupendeza Mheshimiwa, tutatoa tuzo kwa madaktari wawili na kutambua mchango wao katika sekta ya afya. Lakini pia tungependa pia sisi tukupe tuzo, sisi kama Chama cha Madaktari, kwa kipengele kwamba tumeona mchango wako umekuwa mkubwa sana kwenye sekta yetu. Tumetambua kwa sababu kama alivyosema Dr. Boni, kupandikiza figo sisi tulikuwa tunahadithiwa tu. Yaani sawa sana wanafunzi wanafundishwa baoni na kompyuta wanachorewa, na tulikuwa tunafanya. Lakini siku hizi hivyo vitu tunafanya hapa kwetu. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa ambao tumesema kwamba hawezi kwenda bila kutambuliwa. Kwa hiyo tunaomba ikikupendeza upokee tuzo yetu. Baadaye atakuja mwenyekiti wa tuzo kuweza kuwatambulisha hao madaktari wawili ambao pia wanapewa tuzo, ambao tunatambua mchango wao kwa jamii lakini pia kwa taaluma. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, nichukue fursa hii tena nikushukuru kwa kutupa heshima hii watumishi wa sekta ya afya nchini kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maadhimisho ya Siku ya Madaktari Tanzania. Niwashukuru pia watu mbalimbali ambao wamehudhuria hapa, wageni wetu kutoka nchi za jirani, mabalozi, viongozi wa serikali na viongozi wengine wa sekta binafsi. Nimshukuru sana Profesa Mseru kwa namna tulivyoshirikiana. Niwashukuru sana NMB na NBC, tunatambua mchango wenu, lakini niweze kushukuru pia kwa kiasi kikubwa sana kamati yetu ya maandalizi. Hii kazi haikuwa rahisi. Hii kazi tumeanza sisi mwezi wa 10. Kamati yetu ya maandalizi sitaweza kumtaja moja moja kwa majina, lakini kwa kazi mliofanya kwangu mimi imenifariji sana. Maana mpaka jana najua tumelala saa 7, afu saa 11 mmeamka. Niwashukuru sana kwa namna tulivyoshirikiana. Mheshimiwa Rais, ni matumaini yangu kwamba maombi yetu na mapendekezo yetu yamefika kwako na kwamba tunakuomba ikikupendeza uweze kuyafanyia kazi. Na tukushukuru tena kwa mchango wako wa kuboresha huduma yetu ya afya hapa nchini. Nashukuru sana.